Kabla hatujaenda kutosti, mimi nataka nisikie kitu kimoja tu kutoka kwako Jacqueline. Mara nyingi taarifa ya mheshimiwa, mara nyingi taarifa ya mwanaume kwamba nitaenda kukuoa huwa inaweza ikaja kiutani, inaweza ikaja serious. Wewe uliipokeaje ile taarifa ambapo aliileta kwa kwanza? Aliletaje? Alileta akiwa kwa utani au serious kwamba mimi naenda kukuoa 2022 haipiti? Taarifa hiyo uliipokea mwaka gani?
Nilipokea mwaka 2021.
Mwaka jana 2021. Mheshimiwa akakwambia bwana mimi naenda kukuoa.
Ndio.
Alikwambia serious au mlikuwa kwenye utani?
Mimi nilichukulia utani.
Wewe ulichukulia utani. Ila bwana alikuwa serious. Nini kilifanya ukachukulia utani? Yaani ukaona kama haiwezekani?
Ni mtu wa masihara sana. Kwanza, for your information, he is my classmate. He was. Yes.
Kumbe mmesoma wote.
Ehe. Kwa hiyo nikachukulia utani, tutaingia enzi hizo tunasoma.
Kwa mlisoma wote sekondari au high school?
Chuo.
Chuo. Kwa baada ya pale mkawa marafiki tu wa kawaida, mkamaliza chuo. Mwaka jana nakwambia sasa nakuoa. Ukaona haikukliki kabisa kichwani.
Yani nilikuwa
Ulipokeaje sasa baada ya nini kilikufanya baadaye ukaona okay hili jambo liko serious?
aliendelea kusisitiza, kwa nikaona kweli yuko serious.
Okay, na ni nini ambacho kiliwaunganisha mkiwa chuo? Chuo watu ni wengi, marafiki ni wengi. Mungu ana namna yake ya kukutanisha na Mr. Ruben. Ulikutana naye vipi pale chuoni? Darasani sawa, lakini wako watu wengi. Nini kiliwaongelesha kwa mara ya kwanza uliongea na huyu mtaalamu? Notes.
Tulikuwa tuna solve tax account
Okay. Kwenye group discussion.
kwenye group discussion, ndo akaanza mambo yake.
Kwa huyu mtaalamu alikuwa anakokotoa, sio mchezo pale.
MC Kato Kisha baby.